Ili kulitazama hili kwa kina zaidi, moja kwa moja studioni na ungana na wachambuzi wa masuala ya siasa na uongozi, Pateni Hussein Egira pamoja na mchambuzi wa siasa za kimataifa na uongozi pia Lugete Musa Lugete. Karibuni sana wapendwa.
Asante sana.
Asante sana.
Mambo ni moto kabisa, watu wanasema. Kabla tujakwenda kuichambua ripoti, tuko na kinywaji hapa cha Captain Morgan. Hii ni Captain Morgan na Gold. Pateni, usipoingia tu hapo ukasema leo unataka kuondoka na hii chupa.
Niwaambie kabisa leo naondoka nayo, waletee nyingine.
Kwa maana ripoti imekuingia barabara, unataka kwenda kushushia ama ni nini?
Kushushia.
Lugete pamoja na Patenus wote wanaipenda Captain Morgan na Gold, na wao kila mmoja, jana alitupa hapa Lugete jambo lake kwamba yeye ni mtaalamu wa hizi mambo, namna anavyochanganya changanya. Patenus huwa anachanganya na nini?
Limao.
Na limao. Kama Lugete.
Na mimi napenda kutumia na limao. Kuna ladha fulani unaipata kwa kutumia limao.
Unaipata kupitia limao.
Wengine wanachanganya na vitu vingine, lakini mimi napendelea kutumia Captain Morgan ikiwa imechanganywa na limao.
Limao pekee inatosha.
Afu wakati huo nikiwa nimeshika novo yangu kubwa nasoma. Unajua leo dada Samira ni siku ya vitabu duniani. Kuna baadhi ya vitabu ili uweze kuvielewa lazima uwe na Captain Morgan pembeni. Unaweka kidogo, unakunywa, unapitia ukurasa, wakati huo unatafakari.
Mambo yanakuwa bam bam kabisa.
Kuna raha yake kusoma novel yenye kurasa 700 ukiwa na Captain Morgan pembeni.
Mambo yanakuwa murwa kabisa.
Kabisa kabisa.
Bwana ndugu yangu, nawe usichelewe tafadhali, kama una mishemishe hizi za kujisomea na vitu vingine ama yoyote ile, basi usisahau Captain Morgan kuwa pembeni yako nyakati zote. Hilo itakuwa ni jambo zuri kabisa na itakufanya kuweza kuenjoy na kufurahia nyakati zote. Captain Morgan inakuruhusu kuweza kuchanganya na mchanganyo wa aina mbalimbali ili upate cocktail nzuri. Unaweza kutia na lemon kama wanavyochanganya Patenus pamoja na Lugete, lakini vile vile kama unataka kutia zile testi za tamtam, tikiti, sijui unataka kutia hapo nanasi, ni wewe tu changanya, alafu tuandikie kule Instagram kwenye ukurasa wa Captain Morgan TZ, nasi tutafuata na kukifurahia kile ambacho unakifanya. Lakini tembelea pia kwenye tovuti ya drinkiq.com. Utajionea mengi kutoka kwa Captain Morgan. Wao wanakuambia however you like to spice your captain, just spice it on. Kwa hivyo hakikisha kwamba unaendelea kuitumia na kuifurahia zaidi. Dakika 49 hivi sasa tunasonga mbele hapa ndani. Tumesikiliza kwa kifupi yale ambayo yametokea leo hii kuhusiana na kuwasilishwa kwa ripoti hii ya uchunguzi wa matukio yaliyotokea Oktoba 29 mwaka jana, na tumeona kwa wale ambao wamepata nafasi ya kusikiliza, basi bila shaka mmeondoka na kitu. Sasa hapo studioni Patenus pamoja na Lugete tutazungumza nao kwa kina kuhusiana na hili. Mimi kwanza nataka nianze kupata uchambuzi wa tathmini yenu nyinyi Lugete pamoja na Patenus. Kile ambacho kimewasilishwa ndicho ambacho mlikuwa mnakitazamia ama kukitarajia? Mmeiona vipi ripoti hii?
Nikianza mimi niseme kwanza, ripoti hii imegusa sehemu ya ukweli. Na niseme kwanza, India wana kitu kinaitwa the parable of an elephant, kwamba walikuwepo watu vipofu wanne walisikia kwamba kuna tembo kijijini kwao. Kwa hiyo wakajitahidi kwenda na wao kuona huyo tembo anafananaje. Sasa ni vipofu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaelezea tembo kulingana na mahali alipofikia kugusa. Kwa hiyo yule aliyeshika ile mkia wake alieleza tembo kama kijitu chenye mkia. Yule aliyegusa tumbo alieleza kitu kipana zaidi. Yule aliyegusa sikio akagusa, kila mtu alieleza hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku picha ya tembo ilielezwa katika ukweli tofauti tofauti, mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo ambacho nilijifunza kutokana na stori hiyo ya India ni kwamba ukweli una sura nyingi. Ukweli sio mmoja. Kwa hiyo si mtu mmoja anaweza akasema huu ndio ukweli. Kwa hiyo tume imeeleza version yake ya ukweli, lakini jamii kama jamii ina ukweli wake pia, kwa sababu waliona kilichojitokeza kwa kipindi hicho cha siku kadhaa, walieleza, waliona mambo yote yalivyojitokeza. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea ni kajisehemu kadogo tu ka ukweli katume.
Maeneo yaliyoguswa ni yale ambayo watu walikuwa wakiyatazamia sana huenda yatazungumzwa.
Walitazamia kuna maswali ambayo aliyasema ambayo hakuyagusa, na hilo ndilo lililotazamiwa kimsingi, kwamba tume ambayo imetumia siku 153 ilitegemewa kwa kiasi kikubwa ionyeshe kwa ushahidi na kwa kudadavua kwa ndani. Kwa mfano, unaposema kwamba watu walilipwa, walitakiwa tuambie ni watu wangapi waliolipwa katika hilo eneo, na kwa kuwa tayari huku contradiction nyingine huko mbeleni anakuambia kwamba kila eneo au kila kesi ichukuliwe kwa mazingira yake, lakini inapokuja swala la malipo alionyeshwi ni mazingira yake yapi, inaonyeshwa ni kana kwamba ni kote walilipwa. Sasa kama kote walilipwa, manake mlipaji alikuwa ni huyu mmoja. Kwa hiyo kumbe tuna chanzo kimoja ambacho wangeweza ukisema kwamba chanzo ni hiki na kilitokana na 1 2 3, lakini bado inakinzana na mifumo yetu.
Mmoja.
Yaani mimi ninachokipata na yawezekana ndo swali labda utalifuata, lakini nafikiri imegubikwa na utata wa utafsiri wa mambo na kifalsafa ina premises ambazo zinahojiwa kwa undani sana.
Kwa hiyo kwa kifupi inatoa picha gani tukijumlisha?
Tukijumlisha inatoa kwamba kaji sehemu ka ukweli kamekuwa sehemu ya majeruhi. Ukweli umejeruhiwa.
Aha.
Yeah.
Sasa Lugete, unasemaje? Tathmini yako ni ipi kuhusiana na ripoti hii ya leo? Umeionaje na kwako yale uliyotazamia ndiyo hasa yamegusa?
Bismillahirrahmanirrahim. Dada yangu Samira, mimi kuna chanzo, vile vyanzo vitano vilivyotajwa kwamba ndo moja kati ya sababu kubwa za ghasia, nimefurahishwa. Itatanua mjadala mpana, utafiti na maswali. Zimetaja sababu tano, labda nizitaje haraka zilizosababisha vurugu. Sababu ya kwanza ni sababu za kisiasa zilizochochea vurugu, ikiwemo madai ya katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, uhuru wa kufanya mikutano na demokrasia. Sababu ya kwanza ya kisiasa. Sababu ya pili iliyotajwa na tume ni sababu za kiuchumi, ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira, mlundikano wa kodi, migogoro midogo midogo kati ya wafanyabiashara na halmashauri, mivutano ya kikodi na masuala ya kiuchumi. Sababu ya tatu iliyotajwa ni sababu za malezi na sababu za kijamii, ikiwemo mihemko, watu kujichukulia sheria mkononi, masuala ya malezi, saikolojia. Alafu sababu nyingine ni utendaji mbovu wa serikali. Hiyo ni sababu ya nne muhimu imetajwa kwamba utendaji mbovu wa serikali, malalamiko dhidi ya jeshi la polisi, malalamiko ya wananchi dhidi ya uwazi, uwajibikaji, utawala bora, serikali kushindwa kutatua baadhi ya kero zikajirundika kwa pamoja na kuzaa sababu kubwa iliyotupeleka. Na sababu ya mwisho iliyotajwa ni geopolitics, masuala ya kimataifa, kwamba kuna mataifa makubwa hayataki kuyaona mataifa madogo yakiwa kwenye mwelekeo sahihi. Yapo mataifa makubwa yanatanua misuli yake kwenye mataifa madogo na kusababisha masuala hali isiyofaa. Lakini baada ya kutaja hizo sababu tano ambazo nimesema, kimsingi hizo sababu zitatanua mjadala, na kama taifa hatuwezi kufikiri sawa sawa. Patenius anavyofikiri na kuchanganua mambo ni tofauti. Inawezekana makuzi, elimu, historia, jinsi anavyoyaona mambo, jinsi alivyotembea na kuona, jinsi anavyolinganisha.
Manake kilichowasilishwa hakiwezi kuchambuliwa na kila mmoja. Kila mmoja ana uwezo wa kupokea kulingana na maoni yake na mtazamo wake.
Ndio.
Sasa kabisa imegusa yale maeneo ambayo pengine watu walikuwa wakiyazungumza na kuyategemea sana huko mtaani.
Tatizo kama malalamiko dhidi ya jeshi la polisi imegusa, swala la ajira imegusa, swala la katiba mpya imegusa, swala la tume huru ya uchaguzi imegusa, swala la utawala bora imegusa. Kwa kweli kuna maeneo kama 25 hivi yameguswa ambayo yalikuwa yakizungumzwa kila siku. Malalamiko ya wafanyabiashara wadogo wadogo na wakati kuwa wanakimbizana na mamlaka ya mapato Tanzania Imegusa.
Kwako unaipa mizani gani ukijumlisha?
Mimi nikijumlisha naipa 88 kwa 100 na inyima asilimia 12. Asilimia 12 nazoinyima ni kuna watu alisema kuna watu hawajakamatwa.
Asante sana. Na rudi kwako Patenus. Umetudadavulia kwa upande wako kile ambacho umekipokea, umekiona kwa mtazamo wako na kuona kwamba bado imekuwa ina utata utata kidogo ndani yake. Ni maeneo gani hasa ukiyatazama unahisi na kuona kabisa ilikuwa kuna haja na sababu ya kuyatazama maeneo hayo?
Swala la kwanza ambalo katika orodha ya chanzo amesaidia kwa kiasi kikubwa, kuna ukweli umesaidiwa kuwekwa mezani, na ukweli huo unahusisha na tunapoliangalia swala la chanzo. Ukiangalia hitimisho lake na kile ambacho kinajadiliwa ni viashiria, vile vichocheo. Vichocheo vimepewa nguvu kubwa kuliko haya ambayo ni ya msingi. Na niseme hii ni ya kimantiki kidogo na tofautiana nayo. Unaposema mafuta na kibiriti katika kueleza masuala ya kijamii yaliyotokana na vurugu za uchaguzi, unakuwa unaondolea ukweli kwamba chanzo kinaweza kisiwe na tatizo mpaka kinapopata kichocheo, kwamba mafuta hawezi yakajiwasha nishati ya mafuta mpaka kuwepo kibiriti. Mfano huo ni mzuri unapokuwa unaeleza katika sayansi kwamba kuna chanzo na kichocheo, lakini unapokuwa unaiaoanisha katika tukio alilokuwa anatoa ripoti, kuna mgogoro. Kwa mfano alichomaliza kusema zile sababu tano zikiwemo utekaji, amelisahau kulisema. Sio tume imesahau. Mwenzangu alipokuwa anadadavua kati ya vitu ambavyo amevisahau na hilo kwamba hasira hizo peke yake, mrundikano huo, zinaweza zikalipua, zinaweza zikafanya watu wakafanya hivyo. Na kimsingi tunapozungumza kichocheo tunazungumzia catalyst, kwamba reaction inaendelea ila hii inachochea itokee haraka. Kwa hiyo kumbe tukijikita kwa kile kinachofanya mambo yatokee haraka, tunakuwa bado tunakosa msingi thabiti wa hoja iliyoko mezani. Kwa hiyo ukimsikiliza ni kama vile nguvu kubwa imejikita upande wa vichocheo kuliko vyanzo. Vyanzo havijazungumzwa kwa mapana na kuainishwa kwa kila hatua alivyokuwa anadadavua. Kikubwa kimeonekana kuwa ni vichocheo, hivyo viashiria tu ambavyo nadhani vinaondoa muktadha wa watu kufikiri kwa undani mizizi ya tatizo, kama ambavyo mwenzangu amekuwa alivyoanza kulitambulisha, ndivyo inavyotakiwa tulitambulishe hivyo kwamba tatizo liko hapo, na tatizo hilo lisipokuwa limeangaliwa tutabaki vile vile.
Paternus hajaridhishwa nayo, bado kuna vitu ndani yake ambavyo yeye hakuviona na vyenye muhimu na msingi. Lakini wakati huo Lugete hapa yeye anaona imekidhi kwa asilimia 85. Kwa hivyo 85, si ndivyo?
88 Kwangu mimi.
88. Ameacha asilimia 12 pekee. Paternus asilimia ngapi?
Asilimia 60.
60.
60.
Paternus anaipa asilimia 60 wakati Lugete anaipa asilimia 88. Kazi ipo leo hapa ndani, sawa. Si tunaendelea na mazungumzo yetu. Nilikukatiza Paternus.
Nilikuwa nazungumzia vitu ambavyo uliniuliza ni vipi ambavyo vingenyoshwa, nikakwambia cha kwanza nguvu ilitakiwa ielekezwe sana kwenye chanzo kuliko viashiria, vichocheo, catalyst. Na nikawa nakupa mfano kwamba mwaka 2000 kulijitokeza matatizo ya uchaguzi. Yaani hayakuwa ya kwanza haya kutokea, haya ni ya pili. Ilijitokeza Zanzibar, ikaundwa tume ya Brigedia Jenerali Hashim Mbita, ikaleta mambo yake yale yale, ikaweka mezani mambo ya wakanyamaza, wakaendelea na maisha na nini. Baadaye yalijitokeza yaliyojitokeza Zanzibar na wakaingia mpaka kwenye serikali ya ushirika, serikali ya pamoja. Sasa unaweza ukaona mwaka 2000 baada ya miaka 25 limejitokeza bara. Kwa hiyo likelihood ya kwamba litajitokeza tena endapo mambo haya hayatafanyiwa kazi ni rahisi. Na ndio maana nadhani katika moja ya sababu alizozisema kwamba taarifa za tume mbalimbali kutofanyiwa kazi Ikiwa na maana ya kwamba na yangu nitakayoyasema leo msipoyafanyia kazi yatakuja kuwa kama haya ambayo tunayasema leo. Hilo ni upande wa kwanza. Lakini upande wa pili, unajua ukishafahamu mtu amelipwa, yani ukipata ushahidi unaosema mtu alilipwa, ni dhahiri atakwambia na nani alimlipa. Kama sio mtu atakwambia taasisi, kama sio taasisi atakwambia kundi fulani. Kitendo cha kuacha huo mwanya wa kutosema nani aliwalipa na chenyewe kinatia mashaka sana kwa ukweli ambao tunautafuta, kwa maridhiano tutakayoenda kuridhia nayo. Na ndo maana baadaye ni kama vile hawakutaka waingie mgogoro kati ya wananchi na serikali. Yaani walitaka wacheze mpira wa usalama, kwamba hapa kuko hivi, hapa kuko vile. Hilo ni la pili. Lakini la tatu, na kwa nini nasema ni 60% ndo hizo sababu. La tatu, ametueleza kwamba walienda kutembelea Zanzibar na Kilimanjaro ambako hakukutokea vurugu. Sawa? Lakini hitimisho lake hatujaona popote walichojifunza kutoka Zanzibar na wala kutoka Kilimanjaro.
Na kule.
Hatujaona ikiweka hivyo. Unajua unapokuwa unafanya tafiti unaenda kwa lazima yani uonyeshe hiyo correlation. Kwa hiyo mimi namwangalia kiakademia, maana huu ulikuwa ni uchunguzi, ulitakiwa ujibu maswali yote hayo, kwamba unachoanza nacho mwanzo lazima tukireflect kwenye conclusion yako na kwenye mizania hiyo. Sasa hiyo mizania imebaki kiano. Lakini la mwisho ni dhana nzima ya kifalsafa. Ni dhana nzima ya falsafa kwamba uchunguzi huu walipewa hadidu za rejea, mojawapo kwamba na jambo lolote watakalobaini linafaa, linaonekana hivyo. Kwa hiyo wangeweza kuonyesha utata huo kwamba ndio tume nyingi kulingana na ninavyosema duniani kwamba zenyewe sio hakimu wala jaji, lakini zinasaidia kusudi ukweli uweze kufikiwa vizuri. Kwa hiyo ukiangalia hayo yote, nikiangalia vizuri naona kwamba ripoti sio kwamba imekosa uhalali, ina uhalali, si kwamba imekosa usahihi, ina usahihi, lakini kama wanavyosema Waswahili, wali wa kushiba unaonekana kwenye sinia.
Sawa kabisa.
Sasa sinia kalikuwa kadogo, wakati kwenye sufuria limo liwali na minyama ya maana.
Kwa hiyo imepunjwa.
Walitakiwa waipakue, walitakiwa wapakue minyama hiyo kwenye sahani.
Lugeta, unasemaje? Una la kujazia kwenye hilo?
Mimi rai yangu ni kwamba si hicho anachokisema huyu bwana, mimi sina cha kujazia kwa upande wake. Lakini mimi rai yangu ni kwamba ripoti hii itufungue mawazo wa Tanzania, tufikiri tofauti, tuwaze tofauti, lakini wote tujielekeze kwa maslahi mapana ya taifa, kwa sababu mwisho wa siku hatuna taifa lingine la kujivunia zaidi ya Tanzania. Hatuna taifa lingine la kulipigania zaidi ya Tanzania. Tunaweza kutofautiana kisiasa, kiuchumi, kijamii, kimaadili, kiitikadi na kifikra, lakini kama taifa hatupaswi kugawanyika, kwa sababu tukigawanyika, tukifarakana, maadui zetu watatumia migogoro yetu na changamoto zetu kutupasua na hatimaye hatutakuwa na uwezo wa kuungana tena. Tunaweza tukabadilisha historia ya taifa letu, tukaishi na makovu ya milele. Kwa tutumie ripoti hii, kila mmoja kwa nafasi yake atafakari kwa kina kama kobe na aone mbali zaidi ya tai kwa maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuzike tamaa zetu, chuki zetu, roho ya kulipiza visasi, sote tujiegemeze kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijayo, ili vizazi vyetu viikute Tanzania ikiwa salama. Huko mbeleni tunaweza tukashindwa kujibu maswali ya msingi kwamba enzi zenu mlifanya nini ili taifa liweze kusimama.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo vimetajwa na umevitaja hapa vitano, ikiwemo swala la katiba mpya likiwa limetajwa kama sababu pia ya uchochezi wa vurugu hizi. Hiki ni kitu ambacho kinapigiwa chapuo na wanasiasa wengi, na ni kweli inawezekana kuwa ni moja kati ya sababu za kuwafanya wananchi waingie mitaani kwa sababu ya kudai katiba mpya.
Imeorodheshwa kwamba ni madai ya kisiasa, sababu za kisiasa, kwamba kwa muda mrefu baadhi ya Watanzania ambao ni wasomi wenye fikra, mawazo na itikadi wanahitaji katiba mpya, kwamba mwaka 2014 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitumia takriban bilioni 6 kwenye Tume ya Warioba ikazunguka nchi nzima kukusanya maoni na ikaandikwa rasimu ya katiba mpya, lakini ilivyofika bungeni kule hali ikawa tete, yakajitokeza makundi mbalimbali ambayo yalishindwa kuweka mbele maslahi ya taifa, yakaweka mbele maslahi ya makundi yao. Yalitokea makundi yenye kuhitaji serikali tatu, yakatokea makundi yenye kuhitaji serikali mbili, na ya baadhi ya watu ambao walikuwa kama mashabiki hawana upande. Leo yuko kwenye kutetea serikali tatu, kesho yupo kwenye kutetea serikali mbili. Mchakato wa katiba ya Warioba, rasimu ya Warioba ulifia bungeni Dodoma kwenye bunge rasmi la katiba. Kwa hiyo bado kuna mahitaji ya katiba mpya na serikali haipaswi kupuuza swala hilo kwa sababu ni swala muhimu. Baadhi ya Watanzania wasomi wanaona kwamba katiba yetu ya mwaka 77 ni nzuri, lakini inahitaji maboresho kwenye baadhi ya maeneo. Baadhi ya Watanzania wameenda mbali wakasema kuna hitaji maboresho kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Baadhi ya Watanzania wameenda mbali zaidi wamesema misingi ya uwazi, uwajibikaji, utawala bora na mfumo wa serikali kufuatilia na kuzifanyia kazi kero za Watanzania upo chini. Ili tuweze kufikia matunda ya uhuru, ni lazima serikali ifanye maboresho makubwa ya kuwajibika. Ni lazima na sisi wananchi tushirikiane na serikali ili taifa letu liweze kusonga mbele, kwa sababu Tanzania inamhitaji kila mtu. Hakuna mtu ambaye anajimilikisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wote ni wadau wa maendeleo. Mawazo na fikra zetu ni lazima zitumike ili Tanzania iweze kusonga mbele.
Patenus, tathmini yako ikoje kwenye hili lililotajwa la kuhusiana na katiba mpya? Ni kweli ilikuwa takwa la wananchi hasa ukilinganisha na zile jitihada za wanasiasa wengi walizozifanya kwa miaka mingi? Maanake inaonekana kama wananchi ndio walikuwa na kiu zaidi mpaka kuingia barabarani.
Si kwamba wananchi wamekuwa na kiu zaidi, jamhuri imekuwa na kiu zaidi ya kuingia barabarani. Nasema hivyo kwa sababu mwaka 1991 mpaka 92 iliundwa tume ya Jaji Nyalali. Kati ya vitu ilivyozungumza ni kwamba tuwe na katiba mpya. Mwaka 91, 92, 92, miaka 33 iliyopita. Mwaka 98 tume, nadhani ni Jaji Kisanga, 98 iliundwa tume na yenyewe ilizungumza mambo hayo kwamba iwepo katiba mpya. Na haikuishia hapo, nyaraka nyingi zimekuwa zikisema hivyo. Na kwa kuwa tulikuwa tumebadilisha kutoka kwenye mfumo wa chama kimoja tukaingia mfumo wa vyama vingi, kuna mambo yaliondolewa kwenye katiba lakini haikuwa imeandikwa upya. Kwa hiyo sio tu swala la tume ya Jaji Warioba ya mwaka 2014, hiyo ilikuwa inaendeleza kile. Na ndio maana unaona katika ripoti ya leo bado imezungumza kwamba moja ya vyanzo vya vurugu hizi ni mlimbikizo wa kutofanyia kazi tume zilizopita, taarifa ya tume zilizopita, ikiwa na lengo la kusema na haya nitakayoyasema leo yasipofanyiwa kazi ni dhahiri kwamba yatatupata haya. Kwa hiyo kwamba ni jambo la kimsingi kuwa na katiba mpya, kwa sababu katiba mpya inaeleza mambo mengi ambayo yataashiria hiyo mifumo ya chaguzi zifanyikeje, tume ziundweje na kadhalika. Itaathiri vitu vyote hivyo ambavyo watu wanavipigia kelele. Lakini vile vile sababu ambayo inaendana na hiyo, kulalamika kwa siasa ya demokrasia ndani ya vyama vingi, na yenyewe imekuwa ni sehemu ya sababu. Sasa ukiangalia hayo yote kwa pamoja, ina mzizi mmoja tu, kwamba tukiwa na katiba mpya ambayo imeainisha kwa undani nani afanye nini wakati gani na isimamiwe kwa jicho la pekee kama ambavyo tunazungumza sasa, ni wazi. La mwisho niseme kwamba hili sio swala la kwamba, unajua mimi nafundisha problem solving, namna ya kutatua matatizo. Moja ya sababu tunazowafundisha ni kwamba lazima ulijue tatizo. Usipolijua tatizo vizuri, ukalieleza vizuri, huwezi ukalimaliza. Na ndio maana wanasema a problem well known is a half solved. Ukishaijua tu ni rahisi. Na ndio maana hata hospitali wasipogundua tatizo linalokusibu la kiafya hawezi kukutibu. Kwa hiyo kumbe hapa tunapokuwa tunazungumza si kwamba tunatafuta kuligawa taifa. Tunazungumza kusudi tuwe na taifa moja. Tunazungumza kusudi wote Tuwe na uelekeo mmoja ulio mpana kusudi mambo haya, na uzuri amesema never and never again, tuweze kufikia hapo. Huo usemi wa never and never again ni wa kihistoria, ulitokana na kilichotokea kwa Wayahudi kwamba tuna never and never again, na ndio maana unamuona Myahudi anamshambulia kila mtu kama pilipili. Kwa hiyo nadhani ni msingi kwamba tuelewe katika muktadha huo kwamba tunapokuwa tunaeleza tatizo tulieleze kwa ustadi kabisa kusudi liweze kupatiwa majawabu, sio majibu, majawabu.
Kwa muktadha huo uliotueleza Patenus, ripoti hii kuwa ina mapungufu kiasi chake kama ulivyozungumza hapa, tutegemee kutolewa kwa ripoti hii kuwa ndio mwanzo na chanzo pengine cha kupoza roho, nafsi ama majeraha ya yale yaliyotokea mwaka jana Oktoba 29 kwa wananchi.
Kwa kiasi fulani ndio yanapunguza kwa sababu kuna ukweli. Kwa mfano, wakati tumetoka kwenye yale matatizo tumeanza kupoa na tume kuundwa, zilikuwepo sauti kwamba walioandamana walikuwa ni vijana wa kutoka nchi jirani. Tume leo imethibitisha hilo alipo kwamba ni Watanzania wenyewe. Kwa hiyo naona tayari imeshatusaidia kupata ukweli, inazidi kupunguza tatizo na kulirudisha upandeni kwetu. Na vyanzo ilivyovitamka, cha nne tu ndo kinazungumza mataifa, mahusiano ya kimataifa na yenyewe, na ndio maana nasema kwamba kunahitajika udadavuzi vizuri, kwa sababu inabidi tujue kwenye hiyo geopolitics ni kitu gani haswa ambacho kimefanya raia wakawa na hasira kiasi kwamba wakaingia kufanya fujo, au watuambie kuna mataifa ambayo yalikuwa yana fuel ili yapate kitu fulani. Hii hayo maswali hayajasemwa. Sasa tunapokuwa tunazungumza hivi ni kutaka kupata kile kilicho nyuma ya maneno yaliyosemwa ili iwe rahisi kila mmoja kuungana na tume, kuungana na jamhuri, kuweza kupambana vilivyo, kulilinda taifa lake, kuitetea serikali yake na kuishi misingi ambayo tunaipigania.
Lugete, unasemaje ndugu yangu, ripoti hii inaweza kuwa ndio pengine sababu ya kupoza majeraha ndugu zetu, ya hasa wale ambao wamefikwa na majeraha mazito moyoni mwao, ama kiujumla Tanzania yetu kuvikwa na jambo kama lile, inaweza ikawa ndio sababu ya kupoza machungu?
Kama kila mmoja wetu atatafakari upya na kujiona kwamba anapaswa kubadilika, inaweza ikatusaidia kwa 100%. Ni lazima tuwe na nia ya dhati ya kubadilika kama taifa, kila mmoja kwa nafasi yake, kuanzia mtu wa kawaida, kiongozi wa dini, wa kisiasa, mwandishi wa habari, watu wa mitandao na watu wengine. Kila mmoja tutumie kilichotokea Oktoba 29 kama funzo la kubadilika. Lakini mapendekezo ya tume, kama serikali itayafanyia kazi kwa 75%, nadhani tutakuwa na mwelekeo mzuri kama taifa, na uchaguzi ujao wa 2030 utakuwa bora kuliko 2025, kuliko 2020. Kama mapendekezo ya tume, kuna mapendekezo ya muda mfupi, kuna mapendekezo ya kati na mapendekezo ya muda mrefu. Yakifanyiwa kazi tu na serikali ikaboresha misingi ya uwazi, uwajibikaji, utawala bora na uwezo wa kutatua kero za Watanzania kwa 85%, hatutafika tena kama tulivyofika Oktoba 29 mwaka jana 2025. Ni rai yangu mimi kama Mtanzania na ambaye natoa maoni yangu kwa ajili ya taifa langu. Hatuwezi kufikia dira tuliyoiweka maendeleo ya mwaka 2050 ya uchumi wa dola trilioni 1 na pato la Mtanzania la dola 7,000 kama hatutakuwa na uwezo wa kushughulikia kero zetu wenyewe kwa 100%. Ni lazima kuanzia ngazi ya mtendaji wa serikali za mtaa, diwani, mbunge, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, katibu tawala wa wilaya, wa mkoa, maafisa wa tarafa na maafisa wa chini, kila mmoja atimize wajibu wake kwa 100% na aone kufanya kazi kwa bidii, kuwa muwazi na kuwajibika kwa wananchi ndio heshima anayoitafuta kwa ajili ya taifa lake.
Hii ni ripoti ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na inatupiwa macho na hata mataifa wenzetu kwa asilimia kubwa. Kuna kauli Dr. Samia ameisisitiza pale kusema kwamba hii ripoti ni yake na asitokee mtu yoyote kudai. Kauli kama hii ina maana gani hasa kwenu nyinyi watambuzi?
Ina maana tatu. Maana ya kwanza ni maana ya kiusalama. Kumbuka alichokisoma leo babu yangu, mimi namuitaga babu, Othman Mohamed Chande, ni amedadavua juu juu yale makablasha uliyoyaona mle ndani, kuna vitu nyeti na vya msingi ambavyo labda vikitajwa vinaweza vikaibua mambo mengine mengi, na hali tuliyonayo sasa hivi tunaelekea kwenye kupona walau kwa 60%, 70%.
Chande.
Lakini hata tume zingine zilizopita, sio mkeka wa PDF, haukuwahi kuwa mkeka wa PDF. Hata ile tume ya kufanya ya kutathmini ya mauaji ya polisi na wale wafanyabiashara wa madini, tume zingine zote zilizopita haikuletwa hadharani tukasoma waziwazi. Isipokuwa kitu kimoja ambacho mimi najua katika kuanzisha mambo ya uchunguzi ni yale Shauri Tanga mwaka 94, kuna shule ya wasichana iliungua, tukaleta wachunguzi kutoka nje Scotland Yard, wakaja, ndipo tulielezwa kwa kina. Gazeti la serikali liliweka mambo kwa kina, sababu ilikuwa hivi wala hakuwa hivi. Lakini mambo mengi ni confidentiality, kwa sababu kuna baadhi ya mambo yakitajwa yanaweza yakaongeza mpasuko ndani ya taifa. Kwa hiyo inabaki kuna masuala ya kiusalama, kuna hali, kuna baadhi ya mambo hayapaswi kusemwa kwa hali tulionayo, unatakiwa uangalie time. Ni hatari sana. Kwa hiyo kikatiba rais anayo mamlaka hayo, na mimi nadhani sio ishu kubwa. Ishu kubwa ni serikali iongeze kutenda haki, kuwajibika kwa wananchi na kuwa na uwezo wa kuwatumikia wananchi kwa 100%. Kodi zipungue, serikali iweze kuandaa mazingira kwa biashara ndogo ndogo, kati na kubwa ziweze kufanya vizuri, watu wasio na ajira, ajira zitengenezwe, mikopo itolewe kwa wanaostahiki, uchumi ukue, biashara zifanyike, kilimo kiende, ili kusudi kila mmoja awe bize kwenye kutafuta kwa ajili ya maisha yake. China ndo nchi inaongoza kuwa na vijana wengi duniani. Mara ya mwisho China waliandamana maandamano ya Tiananmen mwaka 88. Unakumbuka kipindi cha nani, cha Deng Xiaoping. Mara ya mwisho China maandamano makubwa yalikuwa mwaka 1988, rais wa pili wa China Deng Xiaoping. Toka mwaka 88 mpaka leo 2026 hakujawahi kutokea maandamano makubwa nchini China. Ni kwa sababu serikali ya China imeweka mifumo ya watu kufanya kazi, watu kupata ajira, kufanya biashara, kufanya kilimo, kufanya ugunduzi wa sayansi na teknolojia. They are very busy in production. Kwa hiyo ni ngumu sana kuwahubiri masuala ambayo yanaweza yakavunja umoja na mshikamano. Kwa hiyo ni muhimu sasa tuwe na uwezo wa kutatua kero zetu za ndani, swala la ajira, migogoro ya wafanyabiashara na polisi na wananchi, serikali na wananchi, swala viongozi wa dini kujaribu kuwashauri serikali na kutujenga sisi kimaadili, wanasiasa tusafiri nao kwenye ushoroba mmoja, kwenye mkondo mmoja wa kulipigania taifa letu. Kila mmoja aweke maslahi ya taifa mbele. Tukifanya hivyo, hili ni tatizo dogo sana. Kuna mataifa yamepitia mambo mazito kuliko Tanzania, lakini yamesimama. Nigeria wameshawahi kupitia misukosuko mikubwa, lakini leo wanasimama, wanajaribu, japo wanapitia. Yaani Nigeria ni nchi yenye uchumi mkubwa wa Afrika, ina GDP zaidi ya dola milioni 410. Lakini matatizo ya Nigeria tukisema tuyalete hapa hatuwezi kukaa. Yaani Nigeria, mimi naamini, mchambuzi mwenzangu, Nigeria wamepitia makubwa kuliko sisi. Yaani wana uchumi mkubwa.
Kauli yake nyingine ambayo ameitamka leo alisema kwamba mimi ni yule yule, alisema kwamba sijabadilika, mimi ni yule yule. Alikuwa anawahakikishia nini Watanzania hapa?
Ni kwamba tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021 Dr. Samia Suluhu aliapishwa kuwa rais. Alivyoapishwa, zile siku 100 za mwanzo, wanasema baadhi ya wachambuzi, zilikuwa na matumaini makubwa kuliko sasa. Wanasema alivyoingia mara ya kwanza alikutana na vyama vya siasa, baadhi ya mashauriano yaliyokuwa mahakamani na mambo mengine yalitolewa. Walimuona Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza akishiriki mkutano wa Baraza la Wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, maandamano fulani yaliruhusiwa. Kwa kuna aina fulani ya demokrasia, diplomasia, maridhiano na mazungumzo na kutafuta mwafaka ya siku 100 za mwanzo wa Rais Samia. Baada ya mwaka mmoja na nusu ile hali hawakuiona tena.
Kwa hiyo wanaona kwamba Dr. Samia wa kuanzia tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2021 na baada ya miezi 8 baadaye wakaona kama ni Dr. Samia tofauti.
Mwingine.
Kwa hiyo ndio maana leo amewaambia Dr. Samia wa 2021 mwezi wa 3 ndio huyu huyu Dr. Samia wa mwaka 2026. Cha msingi ni Watanzania tumuamini na tuiamini serikali yetu. Sisi Watanzania tuwajibike kwa taifa letu na serikali itende haki kwa wananchi wake ili wote tufikie uchumi wa dola trilioni 1 mwaka 2050.
Sawa sawa. Potenus, kwenye kauli za Dr. Samia unazitazama vipi kwa upande wako?
Yeah.
Tukianza na hii aliyosema kwamba ripoti ni yake, asitokee mtu kumdai, ina maana gani? Lakini hii ya pili ya kwamba sijabadilika, mimi ni yule yule, ilikuwa inawahakikishia nini Watanzania?
Tukianza na ya kwanza, ni wazi anaweza akawa anaeleza maana kuu mbili, sura mbili.
Mbili.
Ya kwanza akiwa anaelezea mamlaka ya ripoti kwamba ni ya presidency, ni ya rais. Kwa hiyo yoyote yule asiichukue kwa uzito mdogo kwa sababu imetoka kwenye mamlaka ya ngazi ya juu. Na hilo ni lina maana kubwa kwamba isipotoshwe potoshwe, isielezwe kabla ya msimamo sahihi wa serikali. Hiyo ni upande mmoja. Lakini upande wa pili inaweza ikawa inaonyesha accountability kwamba ninayavaa yaliyoko kwenye ripoti, ni hukumuni mimi. Kwa hiyo hiyo ni sura mbili. Kwa hiyo hiyo ndio kauli yake ya kwanza. Kwa hiyo sasa tutaona matendo ya watendaji wake yatafananaje baada ya leo. Hiyo tutaweza kuona kwamba kweli ni kwa ajili ya mamlaka, kwamba ina mamlaka ya kisiasa lakini ina mamlaka ya kinchi kwa sababu imetutia doa. Na ukiangalia mwisho wa mazungumzo yake alionyesha kuumia kwamba kutegemea mambo haya yatokee kipindi chake. Alionyesha kuumia. Hilo ni la kwanza. Lakini lile ambalo nalizungumza la pili yake ni hilo kwamba nitawajibika nayo. Kwa hiyo tutegemee uwajibikaji kutoka kwenye hiyo ripoti. Kwa hiyo ndivyo vitu alivyokuwa anatusaidia kutuambia. Hiyo ni kauli yake ya kwanza. Kauli ya pili ni kweli, na mimi ni mmoja wao, Rais Samia amebadilika. Ni mmoja wao. Rais Samia amebadilika. Nashukuru leo amesema kwamba
Kasema yeye amesema sijabadilika, mimi ni yule yule.
hapana, hapana. Na ndio maana anakuja kutuhakikishia. Huwezi ukaja kuhakikishia kitu ambacho kiko vile vile. Kwa hiyo mimi sitamsikiliza kwa maneno aliyotuambia leo. Nataka kumuona Samia. Sio Dr. Samia, Samia. Maana hapa tukisema dokta kuna mambo yameshabadilika mengi, yameshabadilisha, sio Samia. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo alishabadilika kutoka Samia akawa dokta. Sasa mimi nitaendelea kumuelewa vizuri kama kweli ataanza kutenda sawa na kile ambacho mwenzangu amesema. Ndio hicho hicho kwamba zile siku 100 zile tushikane mikono, lugha aliyoitumia. Ndugu zangu, nenda msikilize speech za Rais Samia katika mkutano wa Chama cha Mapinduzi wa 8, wa 9, wa 10. Na msikilize speech zake leo, utajua kabisa kuna mabadiliko. Na hatusemi tu kwa sababu hatupambanui mambo, hatunapambanua kwamba lugha aliyokuwa anaitumia. Kwanza mkutano wa 10 aliomba aibadilishe serikali iendane na kasi yake. Hakuna hata mmoja aliyebadilishwa. Walichokifanya, aliyekuwa A amempeleka B, B amempeleka C. Kwa hiyo rais, mimi rais nakufuatilia sana, ni mpenzi wako sana, lakini katika hili mimi naona kama vile roho yangu inaniambia umebadilika. Ila kwa kuwa leo umetoka hadharani kwamba nimesikia wakisema tunamtaka Samia, ni kweli nimo katika miongoni mwa hao tunakutaka Samia. Samia arudi. Na kwa kuwa leo umetuhakikishia kwamba bado uko vile vile, basi tutaona matendo yatakayofuata baada ya leo.
Rai yako kuhusiana na ripoti hii ya leo ya matukio hayo ya Oktoba 29 kwa jamii ni ipi?
Ni kwamba ripoti imetoka, imeainisha vyanzo, Vya matatizo tulionayo na vilivyosababisha mpaka tukafikia hapa. Nafikiri tujikite katika kutafuta majawabu, sio majibu, majawabu ya vyanzo vile vitano ambavyo tume imetamka. Haya mambo ya kupambana na catalyst nafikiri tuachane nayo, iwe ni sehemu ya maridhiano ya kitaifa, kwamba wale ambao aidha walihusika kuchochea, kufanyaje, wekana nao kando, waite kwenye meza tujadiliane, kwa sababu walichochea baada ya kuona mwanya. Sasa kumbe ukipambana na mianya hiyo isiwepo, basi hakuna atakayechochea. La mwisho ni kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja, na watu wajue kwamba mataifa hufa pia kama binadamu. Lilikuwepo taifa linaitwa Tanganyika, lilikufa, alipo, liko kwenye makavazi. Kwa hiyo ni msingi mkubwa sana kwamba tuendelee kwa pamoja kusikilizana, kuvumiliana, kuelewana na kustahimiliana. Zile misingi alizokuwa amezianzisha zisiwe misingi za kwamba ni za watu tu, na vyombo vya serikali na vyombo vya jamii, vya umma, kwamba vyote tukisema tustahimiliane, serikali itustahimili na sisi tunaowasema. Tukiisema serikali itustahimili, wakifanya na wao serikali tustahimili. Ndio maana ya kustahimiliana, na ndio maana msingi huo mpaka kesho kutwa nitaendelea kuunga mkono, na tunapojiondoa kwenye huo msingi tunapata shida, na ni kwa sababu tunajiondoa kwenye misingi minne ambayo ilisemwa tulipopigania uhuru.
Sasa Lugete, una maoni gani, rai yako hasa baada ya ripoti hii ya Oktoba 29?
Ukiangalia dunia nzima, ukiangalia global GDP, yani uchumi wa nchi zote duniani, GDP, gross domestic product ya nchi zote ni takriban dola trilioni 117, na zaidi ya dola trilioni 45 za nchi zote duniani zimepatikana kupitia biashara ya bahari. Kwa na sisi kama tunataka tutoke hapa kama taifa, ni muhimu sana tukaboresha mifumo ya kiuchumi itakayozalisha ajira nyingi na kuwafanya vijana wetu kuwa bize. Nakupa mfano mdogo. China kwa mwaka inafanya biashara na Tanzania ya magari zaidi ya dola bilioni 1. Je, sisi Tanzania tunauza nini China ili kufidia pesa hiyo? Kwa ukiangalia asilimia 85 ya meli zinazokuja kwenye bandari ya Dar es Salaam nyingi zinatoka Asia. Ushoroba wa Malaka, the Strait of Malacca, mlango bahari wa Malaka. Utasikia mizigo kutoka China, Japan, Korea Kusini, Vietnam, Taiwan, Thailand na baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati. Zile meli zikija zikibwaga mizigo mara nyingi zinarudi empty, inabidi zirudi na bidhaa ambazo ni made in Tanzania. Ni muhimu serikali yetu kwenye ifanye mageuzi makubwa ya kiuchumi kwenye sekta ya kilimo, nishati, viwanda vidogo, biashara na nini, ili kusudi Watanzania wengi tuwe bize kwenye uzalishaji. Tukisha kuwa kwenye bize kwenye uzalishaji, kila mmoja akawa anakijua kipato chake, serikali ikarasimisha sekta ambazo si rasmi zikawa rasmi, mifumo ya kodi ikawekwa vizuri, serikali ikaongeza mtandao wa umeme kutoka megawati 4500 mpaka megawati 20,000, kukawa na umeme wa gesi, umeme wa jua, umeme wa joto, umeme wa bahari, tukafua chuma, tukawa na umeme wa nyuklia, kila mmoja akawa bize na kutimiza majukumu yake. Nchi hii itapaa sana kiuchumi, na hizi stori za kisiasa za watu kulipwa, watu kuingia barabarani, watu kushangilia kauli ambazo ni kinyume na misingi ya utaifa, umoja na mshikamano zitapotea zenyewe na taifa letu litasonga mbele. Na nadhani tutatue matatizo yetu ya kiuchumi kwanza. Mtu ambaye ana kipato halali, anajua anakula asubuhi, mchana, jioni, kazi yake inaeleweka. Huwezi kumuingia. Japani wana miaka zaidi ya 70 hawajafanya maandamano.
Sawa sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.